Hizi kanzu tunazovaa sisi hizi kanzu hizi, kuna wanawake wanavaa na vilemba, ni sare ya kwenda harusini. Wallahi billahi tallahi, imefikia wakati huo mwanamke anavaa kanzu hii ya kiume, kisha anavaa na kilemba, pamoja na kwamba kilemba hakitofungwa kama labda anavyofunga fulani mwanamme, atafunga mfungo ule wa kike fulani hivi, lakini kilemba hili nyangarika, hili lemba hili ni special kwa wanaume. Mwanamke ana mitandio yake. Kwa hivyo unaweza ukakuta aina hii si aina anayotakiwa kuvaa nani mwanamke, lakini kashajitia kanzu sudesi sudesi, kusha kazi nani Ashura kavaa kanzu sudesi, halafu na kilemba kafunga na makubadhi ya kiume na fimbo akamata mkononi, fimbo ile si ndo mwanamume kusha kazi, ndo anakwenda zake huyo harusini, wamejipa ndo madira yani sare ya kwenda harusini. Wasifatan kadhalika, vile vile sifa ikifanana katika sifa ambayo anahusika nayo mwanamme, fi urfi kulli mujtama'in bihasabihi, katika desturi, urf desturi, mazoea, kulli mujtama'in, kila jamii, kila jamii, bihasabihi, kwa mujibu wao, kila jamii kwa mujibu wao. Katika jamii ya Kimasai wanaume tu ndo wanavaa hivi. Akitokezea mwanamke wa Kimasai akavaa vile wavaavyo wanaume wa Kimasai, kwa mujibu wa jamii ile, ataambua wewe umejifanisha nao. Pamoja na kwamba akitoka katika jamii hiyo pengine anaambua kwetu sisi hiyo sawa tu, lakini kwa jamii yenu ilivyozoeleka mwanamke havai hivi. Kwa hivyo halitodhibitiwa katika mpaka mmoja. Yawezekana ikawa akija katika jamii hii ataambiwa umejifanisha na wanawake, akirudi kwao ni vazi la sawa tu kwa mujibu wa jamii yao urfan, kisheria, isifanane na vazi ambalo ni aina special anayohusika nayo mwanamme au sifa special wanazohusika nazo wanaume. Vazi la kike liwe ni la kike na la kiume liwe ni la kiume.